Wakubwa na ushasikia kwamba iPhone zote laini mbili ni feki? Ndiyo, ni maneno ambayo watu wengi wanayasema na mimi huwa naulizwa sana. Lakini je, nikikwambia kwamba iPhone zote unazozijua wewe kuanzia iPhone 12 kupanda juu zote ni laini mbili, utaniamini?
Oh, wow.
Anyway, ukiniamini sawa, usiponiamini sawa, lakini ngoja nikusanue kitu mwanakitaa. iPhone almost zote ambazo unazijua wewe ambazo zinatoka latest ni laini mbili. The difference ni kwamba zipo ambazo ni zote zinakuwa physical SIM na zipo ambazo moja inakuwa physical SIM, moja inakuwa eSIM. Sasa wengi wanajiuliza bado, mwanakitaa, eSIM ni nini? Kwa wale ambao wanatufuatilia muda mrefu, hata mwaka jana ambapo nimetoka China nilienda mimi mwenyewe kuonyesha namna ambayo nitaweza kusajili eSIM. Ila in short, ina maana kama wewe mwanakitaa una iPhone kuanzia hizi iPhone za juu latest latest na unataka simu yako iwe na line mbili, nenda kwenye mtandao husika, mtandao wako ambao unataka hiyo line iwe eSIM. Almost mitandao yote sasa hivi wana eSIM. Kwa zamani ilikuwa ni changamoto, ila sasa hivi almost zote zina eSIM. Nenda pale kawaambie nataka huduma ya eSIM. Maana yake nini mwanakitaa? Ni kwamba hiyo line yako wataitupa, then watakusajilia hiyo eSIM itakuwa kwenye simu yako. Kwa hiyo utakuwa na chance ya line nyingine kuiweka iwe ya kawaida, moja iwe eSIM. Ila kwa wewe ambaye itakataa, wanaweza kukwambia kabisa hii simu yako haina uwezo wa eSIM. Maana yake nini? Hiyo simu yako line zote zinatakiwa ziwe physical SIM, yani inatakiwa uweke line zote mbili. Kumbuka kwamba this is Simukitaa, the future of your fingertips. Ukipenda video hii mwanakitaa, umependa darasa hili mwanakitaa, make sure umeshare na mshikaji wako, umesave post, lakini pia umetufollow for more tips.